Yaqulu Allahu jalla wa ala, wa khuliqa al-insanu dha'ifa, ameumbwa mwanadamu hali yakuwa ni dhaifu. Al-Imam Ibn Kathir ndani ya tafsiri yake wakati anasherehesha aya hii ametaja maneno ya al-Imam at-Tabi'i al-Jalil Taus bin Kaisan al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema fi amri an-nisa, wa qala Waqi'un yadhhabu aqluhu indahun. Anasema Taus bin Kaisan al-Yamani kwamba udhaifu uliozungumzwa hapa ni jambo la wanawake, kwa maana mwanamume anakuwa dhaifu kwa wanawake. Waqi' akasema yadhhabu aqluhu indahun, anasema akili ya mwanaume inaondoka, inaruka mbele ya wanawake. Akili ya mwanaume inaruka, inaondoka mbele ya wanawake. Na hili ukilichunguza utaona lina ukweli. Unaweza ukawakuta watu wamekaa katika maskani, wametulia, wanapiga stori zao vizuri kabisa, lakini akipita mwanamke mzuri utawaona namna watakavyohangaishwa na yule, watakavyopapatika na kudangana. Mara mtu asimame, mara akae, mara ajinyooshe, mara aangalie kwa kuibiaibia. Bali wapo baadhi yao wanaweza wakageuka wakamwangalia mpaka shingo ikafika mwisho, lakini analazimisha hivyo hivyo. Nini ninataka kunyonga? Kadhalika kuna baadhi ya wanaume kwa sababu wamekumbwa na fitna ya wanawake, basi anakuwa ni kama zuzu ndani ya nyumba yake, hana kauli, hana neno. Madhambi na maasi na machafu yanafanywa mbele yake, yanafanywa na mkewe, yeye amenyamazia kimya, bali achekacheka tu kwa sababu anampenda. Hub, mapenzi yamemghilibu, akamsahau Allah, akamsahau Mtume, akasahau dini, mpaka maasi yanafanywa mbele yake, anachekacheka tu kwa sababu anampenda mkewe. Tayib, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, mtu halaumiwi kumpenda mkewe, wala halaumiwi kupenda wanawake, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya wanaume, na huo ndio ukamilifu wa mwanaume. Na huenda kinyume chake ni upungufu na udhaifu, na huenda familia kama kikao, kwa nini haowi? Kwa mtu halaumiwi, kwa nini anapenda wanawake? Kwa nini anampenda mkewe? Kwa sababu hiyo ndio asili. Lakini atalaumiwa ikiwa imefikia mahala amekumbwa na fitna za hawa wanawake, akashindwa kujitambua, akili yake ikaruka. Hapa sasa atalaumiwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fattaqu dunya wattaqu nisaa, iogopeni dunia na uogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, kwa hakika fitna ya mwanzo ya bani Israila ilikuwa kwa wanawake. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anasherehesha hadithi hii anasema, wa maanahu tajannabu liftitana biha wa bin nisa wa tadkhulu fi nisa'i az-zawjat wa ghayruhunna wa aktharuhunna fitnatan az-zawjat. Anasema al-Imam an-Nawawi, na maana ya hadithi hii, maana yake jiepusheni na kufitinika na hiyo dunia, kadhalika jiepusheni na kufitinika na wanawake. Na wanaingia katika wanawake waliotahadharishwa kwamba msifitinike nao na wala msifitinike na fitina yao, wanaingia wake zenu na wake kando, wanawake kando, kwa maana wale ambao sio wake zenu, wa ghairuhunna, na wengineo wasiokuwa wake zenu, wa aktharuhunna fitnatan, lakini wengi wao, wakubwa wao, wakali wao kwa fitna, azawjat, ni wake wanaongoza kwa fitini waume zao.